Ujambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Na leo tunaongea juu ya kuepuka mikosi, majanga, visirani na balaa. Kwa hivyo karibu tuandamane hadi tamati. Napenda nitangulie kwa kusema ya kwamba kila kitu kina chanzo chake. Na mara nyingi zile vitu tunavyofikiria kwamba ni vyanzo vya mambo huwa si hivyo. Kwa hivyo kuna haja sana ya kutathmini na kuingia ndani, kuchunguza, kuangalia, kuelewa, kusoma, kujifunza, ndio kuweza kutambua maana yake jambo hili ni gani na kwa nini limekuja na chanzo chake ni kipi. Ili kufanya hivyo, pana haja ya kuelewa kwamba mambo hayatendeki tu. Things do not just happen. Mambo husababishwa kutendeka. Kwa hivyo ukiona visirani, ukiona majanga, ukiona balaa, ukiona mikosi, elewa ya kwamba yanasababishwa kutendeka ama kutokea. Na kuna namna fulani unaweza kuyaepuka. Katika dunia hii kuna aina mbili za watu. Kuna watu ambao huepuka kwa haraka sana hizo vitu ambavyo tunavitaja hapa, na kuna wengine ambao huingia kwa haraka sana kwa vitu vya namna hii. Na tofauti ya hawa wawili ni kwamba wale wanaoepuka hufurahia, lakini wale ambao wanaingia na kujikuta ndani ya lile janga huwa wanashangaa kwa nini kila wakati mambo huwa yanawakuta. Katika kutaka kutathmini, wengine wao kauli wakaamua ya kwamba wao ni watu waliolaaniwa na kwa hivyo hatima yao imeshapigiliwa msumari. Lakini kuna wale ambao wanajua ya kwamba hatima yako si balaa, hatima yako sio mikosi, hatima yako sio visirani, hatima yako sio majanga. Hatima yako ni maisha mazuri, yaliyo na furaha, yaliyo na amani, yaliyo na heshima, maisha yaliyo na kibali kikuu. Na kuna sasa aina mbili. Ile aina ya pili ya watu ni aina ya watu ambao baraka ikitaka kupata mtu inampata, nafasi nzuri, opportunity ikitafuta mtu wao wanaipata. Alafu ambao kibali kinawatafuta sana ni watu ambao wamejikuta hata wamezaliwa katika nyumba ambazo zina heshima, zina baraka. Sasa tumetangulia kwa kusema ya kwamba lakini mambo husababishwa. Swali ni kitu gani husababisha mambo? Vitu vile ambavyo wanasayansi wamechunguza wakaona kwamba vinasababisha mambo, kuna kitu kimoja hawajaweza kuchunguza, wanaita nature. Na hicho kitu wanaita nature, saa zingine wanakiita mother nature. Lakini napenda nikuambie hakuna kitu kinaitangwa nature ambacho hakina msingi wake. Ikiwa ni nature, nature iko na mama yake. Na huyo mama wa nature ni nani? Basi niko hapa nikuambie kama mshauri wa jamii ya kwamba mambo huanza katika ulimwengu wa roho. Things start in the spiritual realm. Sasa kuna himaya inayoitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa rohoni. Sasa himaya hiyo imegawanywa mara mbili. Kuna sehemu yake ya kwanza inayoitwa mbingu na kuna sehemu ya pili yake inaitwa mbingu zilizo juu. Katika ile himaya iliyogawanywa mara mbili namna ile, hino ya kwanza huwa ni ya shetani na majini na mapepo na wajumbe wake wote wanakutana katika mbingu la kwanza. Na hivyo ndivyo saa zingine unakuta waandishi wa vitabu wanapenda kuziita anga za juu. Lakini sasa kuna mbingu iliyo juu ya mbingu zingine zote. Ndio anayokaa Mungu, ndio anaokaa Yesu, anakaa Roho Mtakatifu, anakaa malaika watakatifu, na hiyo ndio watu wenye imani safi, imani bora, wenye tabia mzuri, wakiaga huwa wanaenda kukaa mle. Kwa hivyo iko hiyo nchi inayoitwa mbingu. Lakini sasa hiyo mbingu ya mbingu mara nyingi tukipenda kuiongea tunaita mbinguni. Na ndio sababu utasikia watu wengine wakisema ya kwamba kwile nitaenda mbinguni, nitafurahi sana. Wanasema Mungu anaishi mbinguni. Mbinguni ni mbingu iliyo juu ya mbingu. Sawa sawa?
Kwa hivyo katika hali ya kuonekana, watu wanapozitaja mbingu wanasema ya kwamba kuna mbingu ya kwanza, hii unayoiona kwa macho hapa juu, na kuna mbingu ya pili ile ambayo inakaa shetani na wajumbe wake, na kuna mbingu ya tatu iliyo juu ya mbingu zote, nayo ni mbingu anayokaa Mungu. Katika mbingu ile pale sasa ndio ningependa tuseme kwamba pale ndio chanzo cha kila kitu, kwa sababu tunaelewa ya kwamba Mungu anayekaa katika hizo mbingu za mbingu ndiye aliyeumba dunia yote. Yeye ndiye aliyeumba sayari zote. Yeye ndiye aliumba kila kitu kinachoonekana, aliumba kila kitu ambacho hakionekani. Na huyo Mungu katika hiyo mbingu yake, hiyo si mbingu tu kama tunavyoelewa bila picha mzuri. Napenda nikupatie ile picha mzuri ya hiyo mbingu anayokaa Mungu, lakini nitaingia undani zaidi. Hiyo mbingu anayokaa Mungu ni kama nchi. Sawa? Kwa hivyo hivi tunaweza mtaja mhubiri mmoja kutoka Tanzania ambaye ana kanisa kubwa, anasema hivi ya kwamba kuna nchi iitwayo mbinguni. Huyu anaitwa Dr. Gwajima. Anasema kuna nchi iitwayo mbinguni. Na hiyo nchi inayoitwa mbinguni, napenda nikuambie ya kwamba ina mfalme wake anaitwa Yesu. Na hiyo nchi iitwayo mbinguni iko na wazee, iko na bunge lake la wazee 24. Hiyo nchi inayoitwa mbinguni iko na watu wanaolinda utukufu wa mkubwa, wanaitwa viumbe wanne walio hai. Hao kazi yao ni kulinda utukufu wa mkubwa katika hiyo mbingu. Hiyo mbingu ina katiba yake inaitwa Biblia. Hiyo mbingu ina kanuni yake inaitwa upendo, haki, imani. Ndio wateule wote, watu waliochaguliwa na Mungu wakifa na watu waliotakaswa na waliomwamini Yesu Kristo, wanaoifuata imani takatifu, huwa wanafika kule. Na ile mbingu iko na wajumbe wake, na wajumbe wake hufanya kazi kwa hii dunia, kisha hurudi kule wakapeleka ripoti. Sasa leo katika mazungumzo ya leo tunapoongea juu ya kuepuka visirani, mikosi, majanga na balaa, tunataka kuongea kwa kusema hivi ya kwamba hivi vitu havitokei tu, lakini huwa vyasababishwa. Na sababu gani vyasababishwa? Vyasababishwa kwa sababu kuna wajumbe walio katika siri ambao hatujawaelewa vile huwa wanafanya kazi. Watu wengi wanaielewa mbingu ya kwanza anayokaa shetani, na kwa hivyo wanaweza kukueleza vizuri sana, jini fulani anaitwa hivi, jini fulani anaitwa hivi, anafanya hivi, sijui kuna mahaba, kuna subiani, kuna nani yule. Lakini napenda nikuambie ya kwamba kuna mbingu iliyo juu ya mbingu, iliyo na nguvu, ambao huitawala hata hiyo mbingu ya shetani na inatawala dunia hii. Sawa sawa. Na kwa hivyo napenda tuongee juu ya wajumbe wa siri wa Mungu ambao huwa wanatoa watu katika majanga, visirani, wanawatoa katika mikosi na wanawatoa katika balaa. Kwa hivyo hili ni funzo na ninaamini litakusaidia kwa sababu lengo la funzo hili ni uwaelewe wajumbe hawa na jinsi wanavyofanya kazi, kwa sababu katika kule kuwaelewa hawa ndio huhusika katika kumtoa mtu katika hizo vitu vyote ambavyo nimeweza kukutajia. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza, ninapenda nikwambia kwamba mengi ya mafunzo haya ni mafunzo yaliyopatikana katika neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba yatakusaidia. Karibu. Napenda kuuliza wewe, je, ni mtu wa jinsi gani? Wewe ni mtu yule ambaye anapatwa na mikosi, visirani, balaa, majanga, siku mbaya, hali mbaya. Je, wewe ni mtu wa namna hiyo? Basi leo nitakuonyesha njia ya kutoka. Na kama wewe ni mtu wa pili ambaye unatembelea katika bahati, baraka na kibali, pia leo nataka nikufundishe ya kwamba havitokei tu na wala si kwa nguvu zako, lakini yuko mmoja anayesababisha haya. Kwa hivyo karibu, tunapoendelea kujifunza, kuna mambo ambayo utayaelewa na kuyashika na yatakusaidia sana. Na kama nilivyotangulia kusema, hili ni funzo. Na katika funzo hili kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tukiangalia. Ni mambo mengi kiasi, lakini ninajua utaweza kusaidika kabisa. Okay?
Kuna watu ambao wanapenda kujua kuhusu ulimwengu wa kiroho, lakini huwa wanashindwa namna gani watauelewa, na wengine hawajui kama ni kweli kuna wajumbe wanaofanya kazi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wametegemea sayansi sana. Lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sayansi hushindwa na kueleza matukio mengine ambayo huwa yanatokea kwa hii dunia, na kwa hivyo inawaita Mother Nature. Kwa hivyo swali ni jinsi gani unaweza kufanyika mtu tofauti, mtu ambaye hapati majanga, mikosi, balaa, visira. Unawezaje kuwa mtu tofauti? Namna gani unaweza kuvuka kutoka kuwa mtu wa hizo vitu kuwa mtu wa baraka, bahati na kibali? Ni kwa namna chache, nitakwambia namna kama sita hivi jinsi ambavyo unaweza toka na ukawa mtu wa baraka. Namna ya kwanza ni kwa kujipatia ufahamu wa vile mtu hutoka, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. So unahitaji maarifa, unahitaji kujua, unahitaji ujuzi, unahitaji kuelewa, unahitaji kufunzwa, unahitaji kuelimishwa, unahitaji mtu wa kukuonyesha vile mambo huwa yapo ama yalivyo katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, kama utaweza kutoka katika hali hiyo, ni lazima uwe mtu ambaye amewacha lawama. Watu wengi huwa wanajaa lawama. Yeye anajilaumu, anaona huo mkosi, hiyo balaa ni yeye alijiletea, acha kujilaumu. Mwingine analaumu wazazi, mwingine analaumu viongozi, mwingine analaumu watu wao, mwingine analaumu ile nchi, ile eneo ya nchi anayoishi. Ningependa nikwambie hivi, mambo hayaanzi hapo. Kwa hivyo kama utakuwa mtu tofauti, ondoa lawama. Number 3, lazima uamue ya kwamba unataka kutoka kwa hizo vitu ambavyo vinakufunga, vinakuzuia na vinakukwamisha. It all begins with you. Ni lazima uamue kwamba unataka kutoka na kwamba unataka kutoka sasa na si kesho. Sawa sawa. Jambo la nne ni kwamba unafaa uangalie undani wa mambo. Undani wa mambo, ujiulize kwamba wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ulitoka wapi? Hiyo pumzi ulionayo ilitoka wapi? Mbona wewe bado waishi? Mbona wengine walitangulia kwenda zao? Wewe bado moyo wako wapiga uko katika hii dunia. Namna gani kwamba bado uko hapa? Chunguza ujue kunayo sababu kwa nini bado wewe waishi kwa hii dunia. Jambo la tano ni kwamba tafuta watu ambao waliwahi kuwa katika hali kama yako wakatoka. Waulize, jameni, mlitokaje kwa hali kama hizi? Na wataweza kukueleza vizuri na utapata kusaidika. Namba ya sita ni kwamba pana haja ya kujisomea mwenyewe vitabu ambavyo vinaeleza jinsi ya kutoka katika hali hiyo ya visirani, katika hali ya mapigo, katika hali ya maonjo, katika hali ya dharau, katika hali ya mashaka. Ujisomee vitabu, ujue watu hutokaje. Namna hiyo utaweza kusaidika. Sasa napenda niongee juu ya wajumbe hawa ambao niliongea habari yake, wajumbe walio katika siri ya Mungu ambao hufanya kazi kwa hii dunia. Na ningependa usikilize vizuri kwa sababu utasaidika. Nitakwambia mambo kama 10 hivi kuhusu wajumbe hawa upate kuwaelewa. Karibu. Wajumbe hawa ni wajumbe ambao wanaweza vaa mwili, wakatembea kwa hii dunia, wakala chakula, wakaongea na watu, na pia ni wajumbe ambao wanaweza haribu ama kutengeneza hali. Wajumbe hawa siku moja wamekuja kwa bwana mmoja anaitwa Ibrahimu, ambaye watu wengi twamjua ni baba yetu wa imani. Wakaja pale, huyo bwana Pamoja na mke wake Sara waliishi miaka mingi bila kupata mtoto. Wakawajia na wakawaletea habari, kuanzia sasa nyinyi mtakuwa na mtoto mwaka ujao na mtamwita Isaac. Na hivyo wamemaliza hivyo, ndio mwaka ujao hawa wakongwe sana, ule bwana alikuwa na miaka 100, mkewe alikuwa miaka 90. Hivyo ndivyo wamekuja wakapata mtoto wakiwa wazee katika umri ule. Wakamwambia Abrahamu, tuko duniani kwa sababu ya mission fulani, na hii mission ni ya kwenda kuangamiza mji fulani unaitwa Sodoma na mwingine unaitwa Gomora. Walienda kule na kwa muda mchache sana wakaitisha moto kutoka mbinguni, alafu wale watu wote wakaungua, isipokuwa mtu mmoja anaitwa Lutu na jamii yake, isipokuwa mkewe pia naye aliangamia. Hawa wajumbe nimekwambia wanaweza tokea kwa hii dunia wakaonekana kama watu, wakala na watu, wakaongea na watu, lakini ni wajumbe wasio wa kawaida. Hawa wajumbe namba 2 ni wajumbe ambao hawatambui cheo cha watu. Siku moja wametumwa katika nchi fulani iliyokuwa inatawala kama vile Umarekani inavyotawala dunia nzima sasa. Na wakaangalia pale, wakamkuta mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Wakamwona yule bwana katika hali ya kuishi kwake hakumtambua Mungu kama kitu cha maana katika maisha yake, na kwamba aliwatesa watu wa Mungu, na kwamba alitegemea miungu zingine, na alitegemea utazamaji wa nyota, akategemea msaada wa watu wamsaidie kuona nyakati mbaya, nyakati nzuri, kujua mambo yaliyo katika asili ya roho ya mbingu ya kwanza. Sasa wajumbe hawa wakamtazama vile alivyokuwa anafanya mambo, na wakaangalia kwamba moyo wake umetukuka, amechukua kiburi, amefikia eneo la kuwa kama Mungu. Wakamjia. Wakati huo walikuwa wanaitwa the Watchers. Wakamchukua na wakampeleka mpaka kwa bustani, na aliishi kule kwenye kichaka nyakati saba. Nyakati saba, kuna watu husema ni miaka 7. Nyakati saba ina maana kwamba nyakati za mvua, ya mvua, nyakati ya jua, nyakati ya mvua, nyakati saba alikaa kule mpaka maandiko matakatifu yanasema mpaka alipotambua ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye hufanya kazi katika tawala za wanadamu. Number 3, wajumbe hawa wana nguvu sana. Kiumbe mmoja alitumwa kuwasaidia vita watu wa Israeli. Usiku moja amewapiga viongozi wa jeshi watu 185. In one night akawapiga wakalala, hawakuamka. Hawa ni viumbe walio na nguvu sana. Number 4, hawa ni viumbe ambao hufanya kazi hata baada ya kaburi. Katika kufa, hawa viumbe huzichukua nafsi za watu na kuenda nazo mpaka mahali zinahitajika kufika, kwa sababu watu tunaelewa ya kwamba mtu akifa tunazika mwili, lakini ile roho yake hatujui kwamba huenda kwa Mungu ama huenda kwa shetani. Sasa wajumbe hawa ndio huichukua ile roho ya mtu wakaipeleka kwa Mungu ama wakaipeleka kwa shetani ikateseke milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako katika mission kwa hii dunia ingawa hawaonekani. Pia number 5, wajumbe hawa huleta habari ya vile mambo yanafaa kuwa katika hii dunia. Sawa? Kwa hivyo ndio walileta habari kwa mtu mmoja anaitwa Danieli, wakamweleza vile dunia ilivyokuwa wakati wake na vile vipindi vitakavyofuata kufikia mwisho wa dunia. Kwa hivyo wao wanauelewa wakati, wanajua nini itafanyika lini katika maisha yako, wanajua katika familia yenu, wanajua ni vizazi vingapi vitakuja na vitafanya nini, na hata katika siku ya mwisho wa dunia, wacha mwisho wa watu, Hawa wajumbe pia watakuja, na hawa ndio watachukua watu. Yesu alisema watachukua watu kama vile mkulima huvuna. Watawachukua watu wema wawapeleke kwa Mungu, wawachukue watu wabaya wawatupe kwa shetani. Huo ukurasa utafungwa. Ya sita, hawa viumbe ndio walileta habari ya vile mtu mmoja anaitwa Yohana mtumishi wa Mungu atakavyozaliwa. Na napenda niseme hivi, hawa wajumbe wanaweza suluhisha tatizo la utasa. Kama mtu ni tasa, hawa wajumbe wanaweza kuleta habari ya kwamba utajifungua mtoto, na hivyo hivyo wanakupatia uwezo wa kujifungua. Walikuja wakamwambia bwana mmoja anaitwa Zakaria na mkewe alikuwa anaitwa Elizabeti. Walikuwa wakongwe sana. Wakawaambia, nyinyi mtamzaa kijana anaitwa Yohana. Wakaangalia maisha yao wakasema, sisi ni wakongwe sana. Yule baba Zakaria akakataa kuamini. Huyu mjumbe akamwambia, sikiza bwana hii, mimi sikuja hapa kufanya mzaha. Mimi ni mmojawapo wa wale husimama katika serikali kuu ya mbinguni ambayo huamua vile mambo yatakavyoendelea huku duniani. Na kwa sababu nimekuletea ujumbe na hujakubali, mimi huwa sibishani na viumbe wanaokaa katika dunia. Litakaloambatana na hili ni kwamba takuwa kimya, hautanena for the next 9 months, kwa miezi 9 inayofuata hadi mtoto huyu atakapozaliwa. Na hivyo ndivyo mjumbe huyu akamnyamazisha huyu bwana, na ndivyo amenyamaza kwa miezi 9. Hawa ni viumbe walio na nguvu sana, wanaoweza kufanya mambo katika dunia hii, hata kusababisha mili ifanye vyema ama ifanye vile wao wanaamua. Nambari ya 7, hawa ni viumbe ambao ni wa ajabu sana. Walimpiga kiongozi mmoja wa maombi, huyo Zakaria, wakampiga mdomo wake, wakamwambia nyamaza, na hivyo ndivyo amenyamaza. Nambari ya 7, hawa ni viumbe ambao Mungu aliwatuma waongoze wana wa Israeli. Kwa hivyo hawa ni viumbe ambao wanatumwa kuongoza taifa, wanaongoza hata nchi, wanajua hatima ya nchi miaka kama 2000 na kuja, miaka 3000, wanajua vizuri sana, wanajua utaratibu wa mambo, wanajua. Nilimsikiza mwalimu mmoja anaitwa Murdoch. Murdoch akiongea alisema serikali ya Japan imekuwa inapanga taratibu ya vile mambo yataendelea for the next 100 years katika nchi yao. Lakini akasema hivi karibuni wamezidisha kwa sababu wanaweza kupanga vile serikali yao itaendelea hata baada ya miaka 300 kuanzia sasa. Lakini viumbe hawa ni zaidi. Hawahitaji kwamba kupanga miaka 200, miaka 300. Hawa wanaona kutoka mwanzo mpaka mwisho kulingana vile Mungu alivyopanga kuhusu taifa fulani. Yesu akiongea kuhusu viumbe hawa alidai ya kwamba huwa wanamtoa mtu katika shida, na akasema angependa tu angemuuliza Baba wa mbinguni na angemtumia viumbe hawa na wangeweza kumtoa katika ile balaa na shida na matatizo aliyokuwa nayo. Lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu aliuelewa ni wakati wake. Hilo ni la 9. La 10 ni kwamba hawazuiliki. Hawa viumbe hawazuiliki. Siku moja mtumishi wa Mungu Mtume Petro aliwekwa katika jela na ikawa hatima yake ishapitishwa. Alikuwa auawe kwa sababu ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni baada ya siku 3. Sasa akiwa analala pale, kiumbe mmoja tu alikuja akampiga umbavuni, akajaza ile nyumba yote na stima ya kivyake. Nyumba ikajaa mwangaza. Akamwambia, inuka baba hii. Akainuka. Alipoinuka ule kiumbe akamwambia, nifuate. Jela lilikuwa limefungwa na malango matatu, lakini yule kiumbe akasema nifuate.
Petro akaamka akavaa mavazi yake akamfuata yule kiumbe. Amemfuata, lango la kwanza limejifungukia lenyewe, wamepita. La pili limejifungukia lenyewe, wamepita. La tatu lafunguka lenyewe, wamepita. Wameingia kwenye raia wanakaa katika muji. Wameingia hivi katika muji, na Petro huku bado anafikiria ni ndoto, anafikiria ni maono. Ule kiumbe akatoweka. Hivyo ametoweka hivyo ndivyo Petro amekuta kwamba alitoka katika jela, malango ya jela bado yakiangaliwa yamefungwa, na ikawa ni kitu cha ajabu sana. Viumbe hawa hawazuiliki na hufanya kazi kwa hii dunia. Sasa kuwahusu hawa viumbe katika undani wake ni kwamba hufanya kazi ya Mungu katika siri. Wana siri kubwa sana, hawatakwambia mpaka ile siku Mungu atawaambia wakwambie. Na kama hatawaambia, wanakaa katika siri, wanakulinda, huwaoni lakini wanakuona. Wanakaa katika siri ya Mungu na hufanya kazi. Number 2, hawa viumbe hutokea duniani na hupotea watakavyo. Wako na mili ya kutokea na mili ya kupotea alivyowapa Mungu. La tatu, hawa viumbe hawachunguziki. Matukio yanayotokea duniani huwa yanapeanwa kwa kitengo kinachoweza kuchunguza matukio ya jinai, lakini matukio yanayosababishwa na viumbe hawa hayachunguziki. Unajaribu kuchunguza unashindwa, kwa sababu wameatenda na wakaenda zao. Huwezi jua nani alifanya mambo haya. La nne, hawa viumbe hawazuiliwi na binadamu wa kawaida. Ukitaka kuwazuilia wanakupiga. Yuko bwana mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo ametembelewa na kiumbe mmoja, amekuja kumwambia, wewe mambo yatakuwa hivi, yatakuwa vile, yatakuwa vile. Bas kiumbe akamwambia, mimi naenda zangu, nishamaliza kukupatia habari za Baba wa mbinguni. Yule bwana akasema, huendi, mimi nashikamana na wewe. Akamkwamilia. Hivyo amemkwamilia, anataka kumzuilia aende, ndivyo amemkanyanga sehemu ya ubavu wake, amevunjika mguu. Alafu yule kiumbe ameenda zake na ameacha kama amembariki. Hawazuiliki na binadamu. Ukijaribu utajiumiza mwenyewe. Viumbe hawa number 5 wanahusika katika kuangalia binadamu wanavyoendelea. Kwa hivyo wapo tu hapo wanakuangalia venye unaendelea, wako hapo wananiangalia ninavyokuambia, wanakuona hata venye mimi sikujui saa hii wanakujua, wanakuelewa na wanajua kama unapenda habari hii na kama unaipatia nafasi katika moyo wako, wanakuelewa vizuri sana. Wao huangalia tunavyofanya kazi na wanaangalia kama unatumia haki ama hautumii haki. Na zaidi sana hawa viumbe wanalinda utukufu wa Mungu. Maadamu tu mwanadamu atataka kuchukua ule utukufu wa Mungu, huwa wanampiga. Yuko mfalme mmoja aliwapatia watu huduma nzuri sana, na alipokuwa anaongea akasahau kwamba ni Mungu amemwezesha kuyafanya yale. Watu wakaanza kumsifu wakisema, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Hawa viumbe mmoja wao akamchapa huyu mfalme kwa tumbo. Siku hiyo ndio wadudu wameingia kwa ile tumbo ya ule bwana, na ameanguka hapo hapo akafa, na hakuwa mgonjwa mbeleni. Viumbe hawa hawazuiliki. Namba ya sita ni kwamba hawafi. Huwezi waua, huwezi wapiga risasi, huwezi wapiga bomu. Unajaribu, wanatoweka. Unajaribu kuwapiga, wako mbele yako, unakuta wako nyuma yako. Ukigeuka pande ya nyuma, wako kando kando. Hawa ni viumbe ambao hawafi na hawauawi, kwa maana waliumbwa na upepo. Jambo la saba ni kwamba hawa viumbe hutoa habari za maendeleo ya watu mbele za Mungu.
Kila siku wanarudi kwa Mungu na kumjibu, kumwambia duniani kuna kaa hivi, kuna kaa hivi, kuna kaa hivi, na kuna rekodi inawekwa pale. Na ndio sababu maandiko matakatifu yanasema na vitabu vikatolewa na kitabu kingine kikatolewa kilichokuwa kinaonyesha matendo ya watu vile yalikuwa yanaendelea. Hawa wajumbe ndio hupeleka hiyo ripoti huko, maneno yakaandikwa. Namba 8, hawa viumbe ni watumishi waaminifu chini ya Mungu, na wao kile Mungu aliwatuma kufanya wanakifanya kwa uaminifu sana na hawabishani. Wakitumwa kumchukua mtu akiwa ni wa chini ama wa juu ama wa kadri katika viwango vya maisha, wanamchukua usiku ule ule. Maandiko matakatifu yanaonyesha yuko bwana mmoja alikuwa na cheo cha juu, akaamua kutumia vyombo vya kanisani katika kuabudia mashetani na mapepo, na katika kulewa, na katika kujifurahisha na wanawake. Wakati Mungu aliangalia akaona huyu bwana hajaheshimu vitu vya kanisani, akawatuma wajumbe hawa usiku huo tu, wakaichukua nafsi yake. Yuko bwana mwingine pia alijitajirisha sana. Amejitajirisha sana, mimea yake imekuwa vizuri, mahindi ni nyingi, ngano ni nyingi, kila kitu. Akaanza kupiga mahesabu, anasema sasa sijui nifanyeje, naona nitapanua gara zangu kwa sababu naona mazao haya yamezaa sana. Akaanza kupanua zile gara, ndio sasa mazao yakikamilika, yakishavunwa yaweke pale. Ni hawa wajumbe wakamjia wakamuuliza, bwana, ni vipi? Mambo yako namna gani? Mbona unapanua gara sana? Wakawaeleza, wakamwambia, bwana, leo tumetumwa, roho yako yatakiwa, kwa hivyo sasa itabidi uondoke, na huu utajiri wote uliojiwekea utakuwa wa nani? Hawa wajumbe huwa wanaangalia vile watu wanafanya, na wao ni waaminifu. Wakituma wachukue mtu, hawajali yako kiwango gani katika maisha yake. Hawa wajumbe namba ya 9 ni kwamba huwashika watu kwa kuwasaidia. Yaani wana mikono, na mikono yao ni kuepusha watu. Wanatoa watu kwa visirani, wanatoa watu kwa mikosi, wanatoa watu kwa majanga, wanatoa watu kwa balaa, wanatoa watu kwa maonjo. Hawa viumbe ni viumbe ambao wana mikono, na mikono yao huwa pia inainua watu, inawazuia wasijikwae katika mawe na magumu ya maisha. Hawa pia ni viumbe ambao hutetea mtu. Wakati ulikuwa yaharibike, wanakutetea, wanakutoa katika shida. Wako katika mission ya kutoa watu katika matatizo. La 10, hawa viumbe hawahitaji msaada, hawahitaji sadaka, hawahitaji chakula, hawahitaji heshima ya watu, hawahitaji kutambulika na watu, hawahitaji vyeo, hawahitaji chochote kwa mwanadamu. Hawa wanakuwa tu katika misheni yao kumshughulikia mwanadamu venye Mungu anataka. Wakimaliza wanarudisha ripoti. Wanakaa kama mashini za vita, zinapiga na zinarudi. Hawa ni viumbe hatari sana. Maandiko matakatifu yanasema nini kuhusu viumbe hawa? Yanasema mambo kama 6 hivi nitakayokueleza na yatakusaidia. Lakini napenda kukuambia uhusiano wako na wajumbe hawa, kwa sababu ndio uhitimu habari hii mzuri wanayofanyia wanadamu. Ni lazima mambo haya 6 uyaangalie sana. Jambo la kwanza, lazima umpende Mungu kwa roho yako, kwa mawazo yako, kwa nguvu zako na kwa moyo wako wote. Ukifanya hivyo, wajumbe hawa watakutetea. Ukifanya kinyume, na wao wanakufanyia kinyume. Namba 2, lazima umuombe Mungu ndio akutumie. Yesu alisema ningemuomba Mungu angenitumia wajumbe hawa. Muombe Mungu akutumie wajumbe hawa wakusaidie, lakini usiwaite wewe na usiwatume wewe, kwa sababu yule anayetoa command ni yule ako juu yao. Ukijaribu kuwaita na kuwatuma, watakuja wale wajumbe wa giza, kwa sababu hao ndio Huwa wanamtii mwanadamu, lakini hawa humtii Mungu. Jambo la tatu, lazima utarajie ya kwamba watakuwapo na kwamba Mungu atawatuma kwako. Yuko bwana mmoja anaitwa Elisha. Siku moja amekutwa na majambazi, na si majambazi tu, ni watu wa taifa lingine walikuja kumvamia. Na alikuwa na mtumishi wake. Mtumishi wake ametokea, ndiye ameona kwanza, akakuta wale majambazi walizunguka nyumba yake yote. Akarudi akamwambia mtumishi wa Bwana, hapa tuko na balaa, tuna shida, tuna tatizo kubwa, kwa sababu majambazi wamekuja hapa na tujui tufanye nini. Mtumishi wa Bwana akiwa anajua hawa wapo, akaomba Mungu, akamwambia Mungu, na kuomba maadui wafunge macho na huyu mtumishi wangu umfungue macho ndio aweze kuona. Akafunguliwa macho, akaona kwamba lilikuwa jeshi kubwa lililowazidi majambazi, lililokuwa katika ulimwengu wa roho, lililokuwa linasaidia Elisha. Na kwa hivyo majambazi wakaja, wamefika kwa Elisha huku macho yao yamepofuka, ya moyoni, ya akilini. Wakamuuliza Elisha, Bwana, tunatafuta nyumba ya Elisha, tuambie ni wapi? Elisha akawaambia, twendeni niwaongoze. Amewaongoza mpaka wameingia kwa mfalme, lango yamefungwa. Elisha ameongea na mfalme, ameomba Mungu, Mungu afungue macho sasa. Hivyo wamefunguka macho, wameangalia wakaona ya kwamba wako ndani ya ngome na hawawezi toka. Mfalme akawa anamuomba Elisha, nipatie ruhusa niwaangamize. Elisha akamwambia, usiwaangamize watu hawa, kwa sababu hawa ni watu uliojishikia mwenyewe na mshale wako mwenyewe. Wapatie chakula, wapatie maji, mkate, wale, wanywe, waende. Hivyo walivyoenda ndivyo hawakuweza kurudi tena, kwa sababu hawakuelewa mambo gani yaliendelea. Na walikuwa wanaenda kumshika Elisha kwa sababu walijua Elisha huelewa mitandao ya mbingu zilizo juu ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hivyo lazima utarajie watakuwepo na watakusaidia. Jambo la nne ni kuwa ukuwe mtiifu kwa Mungu na kwa ujumbe watakaokuletea. Ukiwa mtiifu kwa Mungu na kwa ujumbe watakaokuletea, watakuwa pande yako kukusaidia. La tano, uielewe nafasi yako kwa hii dunia. Kile unachokifanya lazima kiwe ni kile Mungu aliamua na alitaka na alikusudia, na watakuwezesha kuhitimu. La sita, jifunze kuhusu Mungu na kuhusu wajumbe wake hawa. Ukifanya hayo, Mungu awe pamoja nawe. Wajumbe hawa watakusaidia, watakutoa kwa visirani, kwa majanga, kwa mikosi, kwa balaa, kwa vita, kwa hukumu, kwa mateso, kwa majaribu, kwa mazito. Na ndiyo sababu utakuwa na ujasiri wa kusema kama Mtume Paulo alivyosema kwamba in all these things we are conquerors and more than conquerors in Christ Jesus. Nilikuwa naangalia vile alivyofundisha Mtume Paulo akasema, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Mshahara hutolewa na mtu fulani. Basi wajumbe hawa ndio huleta mshahara wa dhambi. Mtu anapoingilia utukufu wa Mungu na kujaribu kuutumia vibaya, wanamletea. Lakini yule ambaye anamtegemea Mungu na kujificha kwake, Mungu humtumia malaika hawa ndio waweze kumuinua na kumshika na kumtoa kwa visirani. Leo mpendwa mtazamaji, napenda ni kwamba uweze kumtegemea Mungu na yeye atakutumia wajumbe watakaokusaidia katika yale yanayokuhusu. Napenda nikomee hapo kwa leo na nikwambie hivi, mtegemee Mungu, muombe Mungu, itisha msaada wa viumbe hawa, na yatakayozuka kwako ni yale tu Mungu aliyoyapenda, na watawashinda wajumbe wa giza, kwa sababu hawa wanaitwa wajumbe wa nuru. Basi hadi kipindi kingine kijacho, napenda nikuachie hapo na nikwambie Mungu akubariki na Yesu akae na roho yako. Ni mimi wako mwalimu na mshauri wa jamii. Mungu akubariki.